Bana, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amejitokeza na kusema kwamba yeye tangu alipokuwa mkuu wa mkoa na mwenezi hajawahi kula mshahara wake hata senti 100. Yani anasema hata senti 100 hajawahi kuigusa katika mshahara wake tangu alipochaguliwa kuwa mkuu wa mkoa. So maneno haya amesema katika tamasha la kuiombea Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla siku ya kuadhimisha sikukuu za uhuru wa hapa nchini. So Paul Makonda akisema kwamba nilipopata kazi nikajiuliza moyoni mwangu, miaka 3 na miezi 6 nje ya ofisi nimewajua binadamu. Leo nina kazi hii ni kazi yangu, na yule aliyenifanya nikaishi miaka 3 na miezi 6 bila mshahara nikagundua sio yangu, ni ya yule aliyenifanya niishi miaka 3 na miezi 6 bila mshahara kama alivyosema. So akaendelea kusema, unajua kilichotokea, nimeweka agano na Mungu wangu tangu nilipopata uenezi, mshahara wote nimeuweka madhabahuni kwa Mungu. Paul Makonda aliendelea kusema nimetokea kwenye uenezi, nimekuja kwenye ukuu wa mkoa, sijawahi kuchukua hata 100 ya mshahara wangu nikaila, nimeiweka madhabahuni kwa Mungu. Mungu ndiye aliyenifanya niwepo. Kwa hiyo ukichezea hiki kiti nilichokaa utakutana na aliyepokea mshahara ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kama amenipa maisha ya miaka 3 na miezi 6 ya watu wote kunikataa, kunikimbia, kunidharau, kunifungulia kesi, kunitafutia kila aina ya hatia, na Mungu akanisimamia nikashinda. Nimetamka kwenye moyo wangu na familia yangu ya kwamba kiti hiki si changu, ni cha Mwenyezi, cha Mungu mwenyewe, na mshahara ataupokea yeye. Ndio maana kila tunachokigusa ni sawa na mti uliopandwa kando ya mto ambao majani yake hayatakauka. So maneno haya ameyasema mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda siku ya maadhimisho ya uhuru mbele ya viongozi mbalimbali wa dini wa Arusha kwenye kongamano la kuiombea Arusha na Tanzania. Maneno hayo bana ameyasema Paul Makonda, ambayo maneno hayo yamezusha utata kweli kweli na watu kujiuliza inawezekanaje mshahara wake wote hata 100 hajawahi kuonja na wote anauelekeza madhabahuni, na ni kama shukurani anavyodai yeye, kwa sababu aliishi miaka 3 na miezi 6 bila hata mshahara wowote. Lakini kitu kingine pia Makonda aligusia kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan. Alisema kwamba Rais Samia anarogwa sana. Maneno haya aliyasema mkuu wa mkoa Paul Makonda akizungumza na wananchi pale mkoani Arusha kwenye siku ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Sasa sikia hiki ambacho amekisema Paul Makonda. Anasema mimi nawaambia katika nchi hii Tanzania ya Tanzania, kama kuna mtu anarogwa hii nchi, amerogwa wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu watumishi wa serikali tuliopo wote tunatafuta upendeleo wake. Yaani hapa tulipo katika mkoa wa Arusha kuna mtu ananyemelea ukuu wa mkoa, kama ana mganga anamfuata. So maneno hayo aliyasema Paul Makonda akidai kwamba kama kuna mtu anarogwa hapa nchini basi ni rais wa Tanzania, kwa sababu kila mtu anajipendekeza kwake, kama ilivyo kwenye cheo chake cha ukuu wa mkoa. Anadai kwamba kuna watu wanakinyemelea na kama kwa mganga wanaenda. Maneno hayo amesema Paul Makonda siku ya maadhimisho ya uhuru wa Tanzania kwenye kongamano la kuiombea Tanzania pamoja na Arusha. So aliyasema hayo maneno hayo mbele ya viongozi mbalimbali wa kidini na wananchi wengi ambao walifanya matembezi, lakini pia enda kwenye kongamano hilo ambalo lilifanyika kwenye uwanja wa nje. So maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nini maoni yako kuhusiana na kauli hizo za Paul Makonda kuhusiana na kuamini kwamba kuna watu wanaamini kwenye imani hizo za kishirikina na wanaroga?
Lakini pia kuhusiana na jambo lake yeye kusema hajawahi kula hata senti 100 ya mshahara wake wa uenezi na pamoja na ukuu wa mkoa, kwa sababu alikaa miaka 3 na miezi 6 bila kulipwa mshahara. Kwa hiyo mshahara anaopata wote anawekeza kwa Mungu, kwa sababu kazi hiyo sio kazi ya kwake. Maoni yako ni nini? Hii ni Sauti TV. Oh yeah.